Na hii serikali tatu, naomba tuwe wa kweli kwa historia angalau. Hii sio hoja ya Ukawa, sio hoja ya CUF, sio hoja ya Chadema, ni hoja ya Aboud Jumbe mwaka 84. Ni hoja ya Nyalali mwaka 92. Ni hoja ya Kisanga mwaka 98. Ni hoja ya Warioba na tume yake mwaka 2013-14.
Asante Mheshimiwa Lissu.
Sasa tumefika mahali ambapo hii danganya danganya hii ikome.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Wasira, asante Mheshimiwa Tundu. Mheshimiwa Wasira, ulikuwa umetaka kumjibu Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana. Naomba wahudumu watupangie vizuri hapa. Mheshimiwa Wasira anapata tabu kupita kwenye mic, kwenda kwenye microphone.
Nimeulizwa maswali na maswali lazima yajibiwe. Kwanza, namshukuru Tundu Lissu kwa kutaka watu tuwe watulivu, nakubaliana naye. Tume ya Mabadiliko ilipewa kazi ya kukusanya maoni na kuratibu. Imeisha kusanya, imeratibu, lakini haikupewa kazi ya kuandika katiba. Narudia, tume haikupewa kazi ya kuandika katiba. Katiba inaandikwa kupitia hatua nne. Hatua ya kwanza kukusanya maoni. Hatua ya pili kupata maoni ya mabaraza. Hatua ya tatu bunge maalum ambalo ndio liko kazini hivi sasa. Kwa hiyo ukisema kwamba tunabadili, tunakataa, unataka tufanye maoni yaliyoratibiwa na tume ya maoni yawe ndiyo katiba, hiyo haiwezekani. Ndiyo maana imewekwa sheria ambayo inalipa bunge kutazama maoni ya wananchi, kutazama rasimu na kuiweka pamoja na kuandika katiba itakayopendekezwa ambayo ndiyo inapigiwa kura na wananchi. Ukisoma kwenye rasimu inasema sisi wananchi wa Tanzania tunaandika katiba kama ilivyopendekezwa na bunge maalum, na wao wananchi watapiga kura, na kwa kupiga kura ndio wanaandika katiba ile. Lakini kama hiyo haina maana kuwepo na bunge, basi ile rasimu ingeenda kwa wananchi. Ukiweka bunge manake kuna chombo kingine pale. Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwanasheria, anajua mahakama moja, ukishindwa unakata rufani. Sasa leo anakataa rufani ya wananchi katika kutazama swala zima linahusu katiba mpya. Hilo la kwanza.
Asante.
La pili, anasoma tume zilizopita, hiyo historia. Maana na mimi ningemuuliza tu, sasa hayo yote yalitokea, mbona serikali tatu hazikupatikana? Lakini tume ya Nyalali,
Naomba tu jamani tuokoe muda.
niwape mfano mmoja tu wa tume ya Nyalali, zingine niache. Tume ya Nyalali ilikwenda Zanzibar, ikatafuta maoni, ikauliza watu 3,000, watu 4 tu walisema wanataka serikali tatu Zanzibar. Ikaja bara, ikahoji watu 30,000, watu 45 wakasema wanataka serikali tatu. Ndio maana haijapatikana serikali tatu, haikukubalika. Sasa tumsaidieje? Historia mbali, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kuna vyombo vinne lazima vipitie mchakato tupate katiba mpya. Asante sana.
Asante Profesa. Ndugu wa Tanzania wote mnaotusikiliza, natumaini mnafuatilia. Tumesikia hapo, tumefika kwenye hoja.
Naam.
Naomba tumsikilize Profesa. Tunaomba tulioko hapa tuwe fair kwa Watanzania walioko majumbani. Karibu Profesa.
Na Mheshimiwa Wasira anasema tume ya Nyalali watu 4 Zanzibar na watu 5 bara. Sasa tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba ni 60% Zanzibar, 61% bara. Kwa hiyo kwa safari hii, kwa mantiki hiyo, safari hii katiba ya wananchi ya serikali tatu itapatikana.
Naomba nikumbushe tena, hiyo tayari tumepoteza dakika 3. Profesa, naomba endelea.
Hoja hatusemi kwamba rasimu isijadiliwe.
Rasimu isirekebishwe, rasimu isiboreshwe, ndiyo kazi ya bunge maalum. Ni chujio lingine la kutazama baada ya kupitia maoni ya wananchi na kuyaweka kwenye rasimu ya katiba. Pana misingi, pana moyo wa katiba hii unaotokana na maoni ya wananchi. Sasa tuboresheje huu moyo uweze kuwa imara? Ndiyo kazi ya bunge maalum. Kwamba kuna maeneo, kwa mfano, kuna hoja nzuri tu, tume au rasimu ya katiba inaelezea namna ya kushughulikia swala zima la kulipia gharama za muungano, gharama za serikali ya shirikisho. Wamependekeza ushuru wa bidhaa. Sasa unaweza ukasema kwamba ushuru wa bidhaa ni swala la kiuchumi, ni swala la kisera na pia ni chanzo cha mapato. Kama sera zinatengenezwa na serikali wa shirika, ushuru wa bidhaa unaweza kuwa sio chanzo kizuri cha mapato. Kwa hiyo bunge maalum lijadili utaratibu gani utakaokuwa mzuri zaidi wa kuhakikisha serikali ya shirikisho inapata mapato ya kuweza kuiendesha serikali. Mimi nilikuwa nakuja na pendekezo kwamba tuwepo na utaratibu wa mgawanyo wa mapato, kwamba mapato yanayokusanywa bara, yanayokusanywa Tanganyika, kila shilingi 100 zinazokusanywa, mathalan tukiamua mambo yetu ya muungano yatumie 4% ya pato la taifa kuendesha shughuli za muungano. Kwa tukiamua hivyo, kama serikali inakusanya 20% ya pato la taifa kama mapato ya serikali, kila inapokusanya shilingi 100, shilingi 20 zinaenda kwenye serikali ya shirikisho. Vile vile Zanzibar, kila ikikusanya shilingi 100, shilingi 20 zinakwenda kwenye serikali ya shirikisho. Kwa hiyo serikali ya shirikisho itakuwa na fedha za uhakika, na kwa kadri mapato yanavyoongezeka ya serikali wa shirika, mapato ya muungano au ya shirikisho pia yataongezeka. Huu ni mfano wa mjadala wa bunge maalum, kazi yake. Lakini kazi yake sio kwenda kunyonga moyo wa mapendekezo ya wananchi wenyewe.
Asante Profesa. Asante Profesa. Ndugu wa Tanzania, tuko kwenye kipindi cha mjadala mdahalo kuhusu nani anayetuzuia kupata katiba mpya. Hapa naogopa kusema inaonekana ni wanasiasa labda. Mheshimiwa, ulikuwa na cha kuongezea? Baada hapo nitamuomba kaka Tundu, alafu tutakuja kwa wananchi.
Hiki ni changu. Nilikiacha.
Karibu Mheshimiwa Wasira.
Profesa namheshimu sana, ameleta hoja mpya. Mimi nataka kabla sijajibu hoja yake mpya nimkumbushe wajibu wa lile bunge sio kufanya haya anayosema peke yake. Maana kwenye kanuni za bunge hilo na ambazo ndugu yangu Tundu Lissu alishiriki sana na ndiye alikuwa mwalimu wetu wa kanuni. Nitawasomea tafasiri ya neno hoja. Wanasema hoja maana yake ni pendekezo mahususi lililotolewa na kamati au mjumbe kwa ajili ya kupata uamuzi wa bunge maalum kuhusu kurekebisha, kuboresha, kubadilisha masharti ya rasimu ya katiba. Narudia, kurekebisha, kuboresha, kubadilisha masharti ndiyo kazi ya bunge hilo, iko kwenye kanuni, na kanuni hiyo haitakiwi kupingana na sheria.
Na waliobobea kwa sheria ndio walitusaidia kupata kanuni, akiwemo Tundu Lissu. Sasa leo tukiboresha, tukibadilisha, anasema tunabadilisha moyo. Moyo umeandikwa kwenye kanuni gani? Uko wapi moyo kwenye sheria? Uko wapi moyo kwenye kanuni? Tena ukienda humu ndani zaidi, wanasema unaweza kuleta hoja mahususi ya kubadilisha kifungu chochote chenye msingi au kisichokuwa na msingi. Maanake unaitazama rasimu yote na bila masharti yoyote, alafu unakuja. Maana mwisho wa yote waamuzi ni wananchi. Alafu hii ya hela na uamuzi, haya naye yasema hayako kwenye rasimu, naye anataka tukayaongeze. Na profesa ni mchumi, aliwahi kuandika pepa akaonyesha kwamba ni ngumu sana kuendesha serikali ngapi tatu, gharama ni kubwa na haiwezekani. Profesa huyu sasa haya anayoyasema yanaongezea kwenye pepa yake.
Asante mheshimiwa.
Na sisi tunachosema ni kwamba gharama ya kuendesha hizo tatu, ukitaka kwenda namna hiyo, maana utafika mahara utasema twende 50-50. Na ukisema twende 50-50 kati ya Tanganyika na Zanzibar, huu muungano utakufa, hawatatoa hela hizo, tutashindwa kuugharamia. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jipya, profesa, tutalizungumza zaidi.
Lakini asante Mheshimiwa Tundu.
Zungumzwa kwenye hizo kanuni
Na nadhani hapo mheshimiwa ukazanie, kwa sababu hili swala la kurekebisha, kubadilisha.
mara baada. Asante sana. Mimi nilishiriki sana katika kutengeneza hizo kanuni sana, na kwa hiyo nafahamu mapambano ya kwenye kamati ya kanuni kuliko pengine Mheshimiwa Wasira. Naomba niseme kifuatacho. Hizi kanuni baada ya wajumbe wa Ukawa kutoka nje, waliobaki na Wasira na chama chake walibadilisha kanuni, wakaweka kifungu kinasema hivi: bunge maalum litakuwa na uwezo wa kuingiza sura mpya za rasimu. Naomba tuelewane. Naomba tuelewane.
Asante, naomba Mheshimiwa Tundu, naomba uongee, nitampa Mheshimiwa Wasira nafasi aelezee.
Nachosema ni kwamba tulipotoka
Naomba tusikilizane.
sisi walikaa wakabadilisha kanuni. Wataalamu waliobaki kina nani wale wakabadilisha kanuni, na moja ya vitu walivyoviingiza wakati sisi hatupo ni hicho kinachoruhusu bunge maalum kuingiza sura mpya. Sasa kama unaingiza, unafanya mabadiliko kuweka sura mpya, maanake ni kwamba hizo sura mpya zilikuwa zinakatazwa mwanzoni, au sio? Zilikuwa zinakatazwa na kanuni zilizotangulia. Ndio maana umebadilisha, unaleta, unajipa mamlaka ya kuweka sura mpya. Sasa sura mpya ni nini? Sura mpya ni kwamba waweze kuondoa sura ya 6 inayoweka utaratibu mzima wa serikali tatu, warudishe sura inayozungumza serikali mbili ambayo haijatokana na tume, haijatokana na maoni ya wananchi. Ndio sababu pekee ya kubadilisha hizo kanuni baada ya sisi kuondoka. Hilo la kwanza. La pili, hayo mamlaka ya tafsiri ya hoja, kurekebisha, kubadilisha, kufanya nini?
Kuboresha.
Je, kwa mfano niulize tu, je, bunge maalum la katiba lina mamlaka ya kusema ile kifungu kinachosema kutakuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiondoke? Bunge maalum lina uwezo wa kuua nchi hii? Jibu ni kwamba halina. Kwa maana nyingine ni kwamba hayo yanayoitwa mamlaka ya kufanya chochote kinachotaka yana mipaka yake, na mipaka yake moja ni kuhakikisha kuendelea kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano.
Msingi mkuu wa katiba, Jamhuri ya Muungano. Msingi wa pili, Jamhuri ya Muungano yenye muundo wa serikali tatu. Hii hoja ya moyo wa katiba, moyo wa rasimu, hayo ni maneno ya CCM, sio ya Profesa Lipumba. Ni maneno yaliyopo katika waraka wa CCM. Wanasema kwamba rasimu ya tume,
Mtatusamehe kwa sababu Profesa, ninaona kwamba waraka umeandikwa siri, sitamuomba atuonyeshe. Mtanisamehe kwa sababu ni siri.
Nachosema ni hicho kwamba walioita muundo wa serikali tatu kuwa ndio moyo wa rasimu ni wana CCM, kamati kuu, halmashauri kuu, sijui wao ndio wamesema. Na ni kweli, ni kweli moyo wa muundo wa muungano unaopendekezwa na tume ni serikali tatu. Baada ya kuangalia maoni ya wananchi, baada ya kuangalia historia yetu yote ya miaka 50, mambo yaliyopita na ya sasa hivi, wakafikia wakasema kama alivyodai Jumbe mwaka 83, kama alivyosema Nyalali 92, kama alivyosema Kisanga 98, Warioba 2014 akasema muundo unaofaa kwa Jamhuri ya Muungano kwa sasa, kwa mazingira ya sasa, ni serikali tatu. Huo ndio moyo wa tume.
Asante Mheshimiwa.
Sasa naomba nimalizie kwa kusema dogo tu, juu ya swala la gharama, kwa sababu vile vile kuna upotoshaji mkubwa sana.
Karibu.
Tume ya Warioba imependekeza serikali hiyo ya tatu ya muungano yenye kushughulikia mambo 7 peke yake. Yako 7 tu.
Unaweza kutajia Mheshimiwa Lissu haraka haraka?
Maana yake ni kwamba kama ukiyatengenezea wizara, mengine hayafai hata kutengenezewa wizara, lakini ukiamua yayo 7 yawe na kila wizara, kutakuwa na wizara 7 tu, kutakuwa na mawaziri 7 tu, kutakuwa na makatibu wakuu 7 tu. Hizo gharama kubwa ambazo hazitajwi, ambazo haziwezekani kubebeka ni zipi? Za mambo 7 ya muungano. Sasa wataalamu wetu, asante sana.
Mheshimiwa Tundu, tunaomba haraka haraka angalau katika hayo mambo 7 utuambie.
Nachotaka kusema ni kwamba
Hayo mambo 7 kidogo, hata kama machache utuambie ya muungano.
ulinzi na usalama, mambo ya nje, uraia, katiba, polisi, vyama vya siasa na vitu kama hivi.
Asante.
Kwa maoni ya wataalamu, ukitengeneza wizara pale unapata wizara 4 zitakazoshughulikia masuala ya muungano peke yake. Sasa la mwisho, mheshimiwa, waheshimiwa, na hili ni muhimu sana. Nani aliyewaambieni kwamba serikali mbili zina gharama nafuu kuliko serikali tatu? Nani aliyesema? Mwaka 1983 wakati wa kuchafuka hali ya hewa ya Zanzibar, Jumbe na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar walisema tunataka tufahamu gharama za kuendesha muungano na namna ya kuzichangia. Akafukuzwa kazi, lakini mwaka huo huo ikaundwa tume ya pamoja ya fedha. Angalia kwenye katiba, tume ya pamoja ya fedha ambayo ilipewa jukumu la kuweka utaratibu wa namna ya kuchangia na kugawana mapato ya muungano. Mpaka leo tunavyozungumza, hiyo tume mapendekezo yake yote yamekataliwa na wana CCM hao. Na ndio maana Wazanzibari wanasema, na wana haki kabisa, na hili ni muhimu, wanasema muungano ni Tanganyika, kwa sababu mapato yote ya muungano yanayotokana na mambo ya muungano, ukiachia haya ya polisi, usalama, jeshi na nini, mapato mengine yote yanayobaki yanatumiwa kwa shughuli za maendeleo za bara.
Asante Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunashukuru sana.
Hatuwezi tukaendelea namna hii. Tunahitaji haya masuala ya fedha yazungumzwe, na yakizungumzwa hawaponi hao.
Mheshimiwa Wasira, karibu sana. Eti ni kweli mheshimiwa hutapona?
Kwanza, kuna wakili mmoja aliniambia kwamba wakili wakienda mahakamani wakishindwa kutafasiri sheria au kuzitetea na wakashindwa hoja, wanapiga meza.
They bang the table, kwa sababu sasa hoja inakuwa imeisha. Una bang the table ili kuhakikisha mteja wako aone uko kazini. Hapo ndio sasa Lissu yuko kwenye kubang the table, kwa sababu kanuni hizi hakuna kilichobadilishwa kuhusu jambo hili. Mliniona na mnongoneza profesa kwamba sasa mnaposhindwa kumbe mnaongopa. Kanuni hizi zimetengenezwa na Mheshimiwa Lissu akiwepo, hakuna kilichobadilika. Kilichokuwa kinazungumzwa kwenye mabadiliko ni kutazama uwezekano wa kamati kujadili zaidi ya sura moja kwa sababu ya kuharakisha mchakato, sio kubadili kazi ya msingi ya bunge maalum. Hilo la kwanza. La pili, anasema ndugu yangu Tundu Lissu, anasema gharama na tume ya fedha. Tume ya fedha ipo na imeshafanya study, imeshafanya na imeshaundwa. Kwa hiyo badala ya kukaa pale na kuzungumza juu ya serikali tatu na gharama, tunaweza kutumia tume ile ile kutuambia gharama ni kiasi gani na mfumo gani unaweza ukatusaidia kuleta zile gharama bila kuiumiza sehemu moja ya muungano. Hiyo ndiyo hoja. Lakini kuwasemea Wazanzibari hapa na kusema Wazanzibari wanasema mimi na mimi natoka na wajua Wazanzibari. Wazanzibari walioko serikalini wanakataa kwamba hawatakuwa na uwezo kwa mfumo huo unaousema. Ndiyo. Kwa hiyo unawasingizia Wazanzibari. Maana Wazanzibari wako Wazanzibari wakafu na Wazanzibari wasiokuwa wakafu. Labda wewe unazungumzia Wazanzibari wa huyu bwana. Kama ni Wazanzibari wa mkataba, kama alivyosema profesa. Yeye anasema profesa alikuwa ametuambia mkataba maana yake ni serikali tatu. Hiyo sio kweli.
Naomba tusikilize hoja.
Mkataba wanachosema Wazanzibari wanaotaka mkataba, wanataka tuvunje muungano alafu turudi kwa hali ilivyokuwa mwaka 1964 kabla ya muungano, alafu tufanye biashara kama tunavyofanya na Kenya. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ukweli ndio huo. Maana kuna federation na kuna confederation. Na confederation ni jumuiya kama ya Afrika Mashariki tu ambayo nchi zote zina serikali yao, lakini wao wanaungana hapa katika kufanya biashara na kusimamia chumi kama tunavyofanya Afrika Mashariki. Sasa hiyo ni hoja kubwa.
Lakini
Ukitaka hiyo lazima uvunje kwanza muungano, urudi kwenye referendum ya nchi ambazo ni original, alafu zirudi kama zilivyokuwa, alafu zizungumze.
labda
Kama hiyo ndio inayopendekezwa, sisi wenzenu tunaopenda historia ya nchi yetu tunasema muungano huu una manufaa, hatuwezi kuvunja.
asante mheshimiwa.
Sasa hivi kuna Wapemba wanaotoka kisiwa cha Pemba 700,000 wanaishi bara. Yaani Wapemba wanaoishi bara ni wengi kuliko waliobaki kisiwani Pemba.
Asante mwenyekiti. Asante mheshimiwa.
Unataka kuvunja ili upate nini katika mazingira haya?
Asante mheshimiwa. Labda ni Mheshimiwa Wasira nitaomba tu kumuuliza baadaye. Je, hii ina maana kwamba sasa hii process nzima hata mkirudi bungeni haina matumaini ambayo labda baadhi ya Watanzania wanayo?
Sijasikia swali.
Sawa, nasema hivi, mnaniruhusu, naomba niulize, nasema hivi, je, Profesa ulikuwa unataka kuchangia kwanza? Swali langu lilikuwa kwamba je, hii ina maana kwamba hata ili bunge la katiba likirudi bungeni tarehe 5 mwezi wa 8 likagharamiwa na kodi zetu sisi wa Tanzania, bado tusiwe na mategemeo ya kujadili habari ya serikali tatu ambayo ndio iko kwenye rasimu ya pili ya tume iliyofutwa? Nakubali. Jamani, tuko kwenye na karibu mheshimiwa. Na kama ni hivyo, je, kuna namna ya kuwauliza Watanzania kama wanadhani this is the best way ya kutumia hela zao? Karibu mheshimiwa. Karibu.
Nakushukuru sana kwa kujibu, kwa kuuliza hilo swali la msingi. Utaratibu unaotumika katika lile bunge ni kuamua rasimu na sura gani zizungumzwe lini.
Tulivyoanza siku 27 baada ya kupata kanuni, kamati ya uongozi ya lile bunge iliamua kwamba tuzungumze sura ya kwanza Na sura ya sita.
Na ya sita. Ya sita.
Sura ya kwanza inazungumza juu ya muundo wa nchi kama federation au muungano, na sura ya sita inapendekeza muundo wa serikali uweje. Mimi nilikuwa mwenyekiti na bado mimi ni mwenyekiti wa kamati namba 6. Tumepitisha kwenye ile kamati, kamati ziko 12, zote zimezungumza swala hili. Nimeshangaa sana kusikia ndugu Lissu anasema kanuni zilibadilika. Tumetumia kanuni zile zile.
Naomba tumpe mheshimiwa muda.
Sasa
Naomba tumpe mheshimiwa muda.
kama unataka tu jibu la mkato, nasema hivi, kama unataka la mkato, uamuzi wa kama ni 3 au 2 utapatikana katika bunge la katiba.
Mheshimiwa, naomba
Kwa hiyo warudi kule.
narudia tena kusema naomba tusi-intimidate wazungumzaji, kwa sababu huu mdahalo sio kwa faida ya sisi tulioko hapa tu, ni zaidi ni kwa faida ya wale walioko nyumbani. Kama hatutaweza kuheshimu kanuni tulizojiwekea sisi kama washiriki, narudia tena, naomba Rainford na timu yako muwe huru, cut us off, tutaendelea na wazungumzaji na watu walioko majumbani.
Asante sana. Naomba tena nisisitize tu swala zima la gharama za serikali tatu, kwa sababu mambo ambayo yanasemekana ni mambo ya muungano mengi hayana gharama mpya. Ulinzi na usalama ni jambo la muungano. Ulinzi na usalama hivi sasa tunatumia fedha za muungano kuweka majeshi, hamna gharama mpya. Polisi wapo, hakuna gharama mpya. Immigration, uhamiaji na uraia upo, hakuna gharama mpya. Vyama vya siasa vipo, hakuna gharama mpya. Sasa panaweza kuwa na gharama mpya ukisema kwamba kama tutapitisha pawepo na mahakama ya juu, mahakama mpya ya juu, hilo linaweza likawa na gharama mpya. Lakini maeneo yenye gharama mpya ni maeneo machache sana. Gharama kubwa tayari zipo. Linalopendekezwa ni mgawanyo wa mamlaka kuhusu mambo haya, kwamba mamlaka ya kusimamia mambo haya yawe wazi, yawe bayana, kuondoa malalamiko kwamba Tanganyika ndiyo Tanzania na Tanzania ndiyo Tanganyika, kwamba huu ni muungano wa hiari. Na tunaposema kwamba muungano huu uchangiwe na pande zote mbili, unachangiwa kwa usawa, sio usawa wa mapato, ni usawa wa ile proportion ama share, kwamba kila mmoja akichangia 20% ya mapato yake au 15% ya mapato yake, lolote tutalokubalia kwamba Tanzania au Tanganyika ndiyo itakayochangia sehemu kubwa, kwa sababu ndiyo ina uchumi mkubwa. Hata katika hizi kampuni ya Bakhresa inachangia zaidi kuliko mimi naipata posho za chikafu. Sasa hatusemi kwamba mimi na Bakhresa tuchangie sawa, hapana. Kila mtu achangie kwa ule uwezo alionao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawezekana, lakini ili mfumo huu uweze kufanya kazi, lazima pawepo na uwajibikaji, lazima pawepo na uadilifu, lazima pawepo na uwazi. Na mambo haya wenzetu wa CCM wamekataa hata yasiwemo ndani ya tunu za taifa.
Hawataki uwajibikaji, hawataki uwazi, hawataki uadilifu. Sasa matokeo yake, bila kuwa waadilifu na kuwa na bajeti zinazojulikana, hatuwezi kuwa na mgao huu wa mamlaka. Hivi sasa nchi inakwenda msobe msobe tu, kwa sababu hakuna uadilifu, hakuna uwazi. Bajeti zipo zimepitishwa, lakini fedha haupati mpaka uwe na nguvu za kisiasa. Kama ni safari za kwenda nje utatengewa fedha, lakini mambo ya ndani hamna fedha. Sasa mambo hayo tunahitaji pawepo na uadilifu, bajeti ya muungano ya shirikisho iweze kujulikana. Na hili swala la kutajataja Wapemba, mheshimiwa, hili ni swala la kibaguzi. Hili ni swala la kibaguzi. Kuna Wanyamwezi Pemba na Unguja, wako wengi tu. Tusitaje taje haya makabila yako huku watapata shida na hivi. Haya ni ubaguzi na ndiyo mambo ambayo sisi tumeyakemea ndani ya bunge maalum.
Asante. Tumesikia angalizo Profesa. Tumesikia angalizo Profesa. Naomba tunyamaze, nadhani. Naomba nirudie tena, mimi ndio mwenyekiti kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo mniruhusu nitumie rungu langu kama mwenyekiti. Nikikubali wewe unielekeze kufanya kazi yangu, na mimi nitakuwa sina uadilifu anaosema profesa. Sawa. Naomba tumsikilize Mheshimiwa Wasira.
Kwanza kusema kwamba kuna wananchi wa Pemba 700,000 hapa si ubaguzi, ni ukweli. Wapo.
Asante.
Kwa hiyo huwezi kusema unawabagua kwa sababu ya kutambua kuwa wapo. Hatuna muungano na Wachina.
Naomba tuelewane.
Halafu nitaka kufanya masahisho.
Karibu mheshimiwa.
Profesa anasema ameingia sasa, ametoka kwenye rasimu akaingia kwenye siasa na shutuma ambazo nisingependa mimi sasa kwenda kule.
Sawa mheshimiwa.
Mimi nataka niende kwenye swala la katiba. Swala la kusema si kuna wabadhirifu, si kuna nani, serikali tatu haziondoi wabadhirifu, watakuwa watu wale wale, watakuwepo. Ndiyo, haziwezi kuondoa wala sio mwarobaini wa ubadhirifu. Kwa hiyo sio hoja ya rasimu. Kuhusu swala la miundo ya muungano, pamoja na ukweli kwamba hivi alivyovisema vipo, lakini serikali kwa nature yake inapanuka kila inapoanzishwa, kila inapoanzishwa hupanuka. Yeye anasema hapatakuwa na gharama mpya, kutakuwa na rais mpya. Rais mwenyewe kwanza na system yake ni gharama, ni gharama kubwa kuwa na rais wa Tanganyika, uwe na makamu wake, na hatujaunda hiyo kamati, tuweke na waziri mkuu, misururu mingapi itakuwa iko Dar es Salaam hapa, nayo ni gharama
Naomba tutulie, naomba tutulie.
hiyo, nayo ni gharama. Lakini niache hilo, niseme hivi kwamba tutazame swala la kugharamia serikali hizi. Amesema kweli kwamba sehemu kubwa ya gharama ya kuendesha shughuli za muungano ukiwemo ulinzi na usalama zitakuwa zinagharamiwa na serikali ya muungano. Lakini amesema vile vile kwamba mchango wa Tanzania bara utakuwa mkubwa zaidi katika kuendesha vyombo vile. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini tunaibebesha Tanzania bara? Ndiyo, wacha niseme, kama hutaki uzibe masikio hivi.
Jamani, ninaomba studio, naomba tu cut us off.
Ndiyo.
Naomba tukate tuendelee mpaka atakapotulia.
Kwa nini tunaibebesha Tanzania bara
Tuendelee na nyumbani.
wajibu wa kuendesha serikali yake ambayo ina mawaziri, ambayo ina bunge, ina mahakama, igharamiwe na kodi ya walipa kodi wa Tanzania bara, halafu iende tena walipa kodi wa Tanzania bara hao hao wagharamie tena kuendesha serikali sehemu kubwa ya gharama ya muungano? Kwa sababu kwa kuzigawa hivi unafanya Tanzania bara iwe na mzigo mkubwa zaidi wa kuendesha serikali karibu zote mbili. Hii ni hoja ya kiuchumi ambayo huwezi kuipinga. Kwa hiyo swala sio hela ngapi, lakini nani anagharamia? Kwa nini unataka Tanzania iwe na serikali yake, Tanzania bara igharamie 100% ya ile serikali, Alafu uweke serikali nyingine yenye uzito karibu sawa igaramie kwa asilimia zaidi ya 80.
Asante.
Hiyo ni hoja ambayo lazima tuizungumze vizuri, na mahali pa kuizungumza ni katika bunge la katiba. Hauwezi kuizungumza hapo ukaipatia ufumbuzi, ni mambo ya msingi. Alafu niseme katika rasimu hii yako mambo mengi sana ambayo hayajazungumzwa. Haki za wanawake ulizozisema hazijazungumzwa, haki za watu wenye ulemavu hazijazungumzwa, haki za wakulima hazijazungumzwa, haki za wavuvi hazijazungumzwa.
Haki za
Ushauri wangu ni kwamba turudi kwenye bunge maalum tukazungumze mambo ya wananchi.
Asante mheshimiwa. Karibu. Naomba baada ya hapa nitauliza wenzetu wanasiasa. Mimi naomba mniruhusu kwa heshima niwaite wanasiasa. Kama inaonekana hapa ili bunge la katiba linaweza lisiwe solution, naomba baadaye mtatuambia mnafikiri what's the way forward. Solution iweje? Maana Watanzania bado wanataka haya yanayozungumzwa kwenye rasimu. Watanzania wanataka maisha bora, Watanzania wanataka uadilifu, Watanzania wanataka gharama zipungue, vijana wanataka kazi, Watanzania wanataka access kwenye resources zao. Zitapatikanaje? Walidhania hii katiba ingeweza kuwaweka katika mahali ambako wanaweza kufanyikiwa hayo. Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya hapo naomba tuandae microphone.
Asante. Naomba nitoe taarifa tu, kuna issue uli raise alafu haikuzungumzwa kabisa juu ya gharama za bunge maalum hilo la kuanzia tarehe 5. Lile lililopita liligharimu, kama unamwamini waziri wa fedha, liligharimu shilingi bilioni 27.
27 billion.
Kama unamwamini waziri wa sheria na katiba mwenye dhamana na mambo haya, liligharimu shilingi bilioni 24.4. Sawa sawa. Hili linaloanza tarehe 5 ambayo sisi hatumo limepangiwa kugharimu shilingi bilioni 20. Kwa hiyo wanaenda kukaa kuweka utaratibu wa katiba kama ilivyo leo, ila ipakwe rangi ionekane mpya kwa gharama ya mabilioni yote haya. Yote haya wakachakachue na kwa gharama ya shilingi bilioni 20. Sasa naomba nirudi kwenye gharama za kuendesha serikali, kwa sababu hii hoja ni kihoja. Waheshimiwa, kama nilivyosema, kwa mujibu wa rasimu ya Warioba, tuende na rasimu. Mambo ya muungano, hiyo serikali ya muungano ina mambo 7. Hayatatengeneza wizara 15, hayatatengeneza wizara 10, hayatatengeneza wizara nyingi zaidi ya mambo yenyewe. Kwa gharama, unapofikiria gharama, fikiria hiyo serikali inayopendekezwa ni kubwa au ndogo kiasi gani. Na kuna gharama ambazo hazitabadilika. Ulinzi hautabadilika, hatuundi jeshi jipya, jeshi ni lile lile, polisi ni wale wale. Kwa gharama za leo za polisi na za jeshi na za uhamiaji na za vyama vya siasa hazitabadilika, hazitabadilika. Kwa hiyo hii hofu kwamba gharama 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 ni namna tu ya kutisha watu ili wasijadili hoja. Zitachangiwaje? Mheshimiwa Wasira anasema tutawabebesha Watanganyika mzigo mkubwa sana. Kwenye sheria za kimataifa kuna kanuni inaitwa proportionality, uwiano. Marekani, Umoja wa Mataifa, inachangia kiwango kikubwa zaidi kuliko Tanzania, lakini zote ni wanachama wa aina moja.
So, tuendelee.
Kwenye General Assembly, kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Marekani ina kura moja, Vanuatu yenye watu 10,000 ina kura moja. Lakini Marekani inachangia kuliko nyingine yoyote kwa sababu ya principle ya proportionality. Tuje kwetu Tanzania. Zanzibar ina mpaka na Uganda, ina mpaka na Rwanda, na Zambia, na Kongo, na Msumbiji.
Sasa hii dhana kwamba gharama za muungano, ulinzi na usalama zichangiwe sawa kwa sawa inatoka wapi? Wakati mipaka ya Zanzibar ni lile eneo lake la maji la bahari. Kwa tutaangalia kama watu wenye busara, kama watu wanaojua, tutaangalia dhana ya uwiano inayotumika kuendesha taratibu hizi. Hatuvumbui kitu kipya. Kwa Zanzibar wana wataalamu wamefanya kazi. Wataalamu wameuliza hivi, kama ukitaka kujua gharama za Zanzibar kwa polisi ni kiasi gani, angalia uwiano wa idadi ya watu wa nchi nzima na polisi tulionao. Halafu angalia idadi ya polisi ya watu wa Zanzibar, uangalie uwiano wa polisi watakaohitaji. Na kwa kwetu wataalamu wamesema sana sana Zanzibar itahitaji jeshi la polisi la watu 3,000 kitu kama hicho. Sasa kama wanahitaji watu 3,000, unataka wagharamie watu 100,000 watakaolinda mpaka Wananyumbu?
Asante mheshimiwa.
Proportionality. Haya mambo yanafanya nini? Yanawezekana. Vihojahoja hivi ni vya kutisha watu tu.
Asante mheshimiwa.
Nilitaka niseme neno la mwisho juu ya hizi gharama, na ni muhimu sana watu tukaelewa nchi hii imekuwa mismanaged kiasi gani.
Asante.
Mzee Wasira amesema kwamba kuna tume ya fedha. Mimi nilisema ndio ipo tangu mwaka 1984, na katika miaka 30 ya uwepo wake mapendekezo yake juu ya mgawanyo wa fedha za muungano na matumizi yake hayajawahi kukubaliwa. Hayajawahi kukubaliwa kwa sababu tume ya fedha, Joint Finance Commission, ilipendekeza hivi: gharama zinazotokana na mambo ya muungano zisichanganywe na gharama za mambo ya Tanzania bara, ili ijulikane gharama za muungano ni kiasi gani, mapato ni kiasi gani, nani anachangia nini, tunagawanaje. Wamekataa mpaka leo. Sasa tume ipo, lakini miaka 30 wamekataa kutekeleza mapendekezo yake juu ya namna ya kuendesha muungano. Kuna tume iliundwa mwaka 92, hakukuwa na CUF Zanzibar. Inaitwa tume ya Fatma Salum Ali, alikuwa waziri wa fedha. Tume ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilisema miaka 20 na ngapi iliyopita kwamba utaratibu wa sasa wa kuchangia gharama za muungano na kugawana mapato unawadhulumu Wazanzibari. Tume ya fedha ilikuja kuthibitisha tu kauli iliyotolewa na hiyo tume ya Fatma Salum Ali. Wamekataa. Leo wanasema watachangiaje? Kuna mapendekezo yapo mezani miaka yote hii yameshindwa kutekelezwa kwa sababu hawataki.
Asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Tundu Lissu, asante sana. Naomba microphone. Swali sio hoja.